Show kwa platform ya America. Yeye anaweza fanya show kwa platform ya East Africa. Hata tukiongea kuhusu Nigeria, bado Nigeria hapa hapa, Nigeria hapa. Hawezi sikiza Diamond. Wanamsikiza tu akina Flavour amefanya collab na akina Davido. Lakini tukirudi kwa ukweli, Khaligraph anafunika. Yes.
Diamond anaamini kwamba anampita Khaligraph Jones kwa umaarufu na kimziki.
Umaarufu. Yes.
Hebu ongelesha Diamond kwa vile wewe unajua Khaligraph ni mkubwa wa Diamond.
Babu, Diamond anasukuma kila kitu yake na kiki. Anasukuma kwa sababu akina Babu Tale, akina nani, lakini tukirudi kwa ukweli, kama the Khaligraph atapata hiyo management, atapata hivyo, anamfunika Diamond. Khaligraph ni international artist, tusimpimanishe na artist wa kijiji anaitwa Diamond. Tuweke heshima ndugu yangu, mgeni yani mnyonge mnyonge haki yake mpe. Alafu naona Diamond anaenda kupost anasema anatambua msanii anaitwa Bien. Tunamwambia Bien ni mdogo sana kwa Khaligraph. Bien anaimba nini? Si anaimba zile Kiswahili zao zile. Bien bado ni mdogo, yeye ni mkubwa East Africa. Tukiongea kuhusu international, Khaligraph is number one artist. Yule Mjaluo mwenye ana kifua kubwa ndo number one artist. Tuweke heshima ndugu yangu tukiongea. Kuna swali lingine?
Za ndani zinasema kwamba kuna fununu zinasema kwamba wewe ulienda kutafuta Diamond ili uweze kuwa chawa wake hapa nchini Kenya, akakunyima kazi, ndio maana uko na machungu.
Eh.
Unajitetea ukiwa upande gani?
Mimi sijai kanyaga Tanzania kutafuta Diamond. Nataka nisikilize, mnisikilize kwa makini. Sijawahi kukanyaga. Ako na machawa zake wakina Baba Levo, wakina Mwijaku. Mimi hata Khaligraph tujai ongea, tujuani kwa kuongea moja kwa moja. Nasema ukweli vile iko za ndani. So usijaribu kusema kuna vile mimi naweza kuwa chawa wa Diamond. Anipe nini yule? Anipe nini?
Akikuita itakuwaje?
Aniite nifanye nini na yeye?
Wewe chawa wake yule.
Nikuwe nini? Anipe nini? Ni chawa gani babu? Mimi na hela zangu, mimi na launch movie yangu, niko sawa, niko fresh. Nini nyingine unaulizia yeye?
Kasipul,
Talking about kulaunch movie yako, Kasipul, kumekuwa na issues na government kuongeza
Sa Kasipul,
Jona ongea.
tax kila wakati, na this time around wameguza mali pa content creation.
Yes. Yes.
Now, take yako ni gani kuhusu hiyo 15% wameongeza na bado tunakatwa around 30%?
Mimi naweza kusema hivi, sikizeni na msikilize kwa makini. Kama hiyo ndio itafanya mniweke kamba kwa msiniposti, msiniposti. Na support serikali ya William Samoei Ruto. Kulipa ushuru ni kujisimamia. Ukilipa ushuru unajisimamia wewe kama content creator, piga kazi, tafuta content, tafuta 15% pea serikali ndio wewe upate mazingira mzuri ya kufanya kazi. So tusiweke politics kwa kila kitu ati oh content nini nini, hamna. Tafadhali. Mimi na support serikali ya William Samoei Ruto. Nataka mfahamu kabisa. Na mniangalie kabisa kabisa na support, na siwezi kwenda kinyume. Tunasema wig na wakiongeza makeup, wewe unaenda kushika mtoto wenyewe mpaka asubuhi umnunulie makeup.
Vya ndani vinatueleza kuna movie una launch. Hebu tuongelee hii movie kidogo.
Movie inaongea kuhusu broke president. Broke president ni mtu ambaye hakuanga anatarajiwa kuwa, alikuwa broke, hajaifanya campaign na pesa zake, lakini aliongea akashawishi wananchi na wakamweka kwa cheo ambao ni. Tunajaribu kufight drugs, tunajaribu kufight anti-terrorism, tunajaribu kuambia vijana wasiingie kwa vitu ambazo hazifai through movie. Nimemshirikisha kijana mpumbavu anaitwa Madocho, lakini Madocho ndo ameleta shida, tulikuwa tu launch hiyo movie. But Madocho akafanya kitu mbaya sana, na nataka mumtafute mumwambie kwamba yule dogo mwambieni, na nataka nimrudie, nimwambie kwamba kitu amefanya ni jambo mbaya, kwa sababu baada ya movie imetoka, tunataka kurelease movie, kuna ile kandarasi ambayo tulikuwa tunasema tu sign ya kwamba hata kuja kusema kwamba hajalipwa ama kwa vyovyote vile, amekataa kusign. So movie imesimama. Tumetumia hela, tumeleta Ambassador the musician ako kwa hiyo movie, tumeenda Uganda, tumefanya, tunamshirikisha Joti, tunamshirikisha, tumevuka kila pale, but Madocho ndo anajaribu kunimaliza.
Jona, uliza swali.
Sijui nani anampa kama Madocho, kuna mtu anakupa hela, mimi ni mwamba, huwezi nimaliza. Yes.
labda Kasipul unaweza tuambia kushoot hiyo movie imecost ngapi hivi?
So far imekula kama 15 million kwa sababu ya logistic na nini. Mumusa ndo anaenda kuweka, kama mnajua Mumusa. Mumusa ndo anafanya sasa the final product iko huko, lakini kwa sasa tumesimamisha kwa vile Madocho amesema kuna hela ambayo anataka tumlipe. Na maelewano yangu mimi na Madocho ilikuwa tufanye movie, tukishamaliza tuuzie Netflix tupate hela tugawe, lakini kuna mtu ameenda amemweka fitina kiasi, na ule kijana mimi nimempa kazi, yule kijana mimi nimemsaidia pale Gota City. So nawaambia ule kijana wa Kitaliano mwenye ako na macho ya blue, mwenye ni Mjaluo Mtaliano, mwambie nimepitia mingi, nimeenda maneno mingi, I've paid a price, nina machungu mingi sana. Asijaribu kufanya jambo ambalo anafanya na mimi.
Mbona unasema 15 million na sikuamini, Kasipul?
Huwezi amini kwa sababu wewe mwenyewe hujaishika milioni 1, utaniaminije ndugu yangu? Haujui hela ni nini.
So Kasipul, so pale movie yako maybe sasa kama Madocho atakubali kusign ile contract.
Kasipul. Yes.
So what do we expect from the movie? Tuna expect nini?
Movie ni kaeni fresh kwa sababu ndio inaenda kuhit East Africa mzima. Tanzania watasikia kwa sababu tunajua Watanzania wana mapungufu ya Kiswahili, Kiingereza, so imebidi tumefanya kwa Kiswahili na Kiingereza. Waganda pia watasikia kwa vile tuko na Waganda ambao wamefanya na Kiingereza. Kenya tunajua tunacheza na Kizungu na Kiingereza. So tunasema Watanzania kaeni chini, tunajua mna mapungufu ya Kiingereza, tunawaletea movie ambayo imesimama kabisa, mtasikia paka Kiswahili. Yes.
Kuna fununu kwamba Eddie Butita ndiye amekuwa akikuguide.
Katika kushoot movie and all that. Hebu message yako kwake kama competitor, because ukitoa movie yako na yeye pia anajulikana kama king of hizo short films, like inakuwa competition.
Kwanza, point of correction, Eddie hajani guide kwa movie yoyote. Eddie mimi nilifanya naye Anas Toto tukamaliza. Mwenye ameandika script ni tofauti, mwenye ameproduce ni tofauti. Nimekwambia Mumusa ndo final producer, Peter Reynolds ndo anafanya hizo maneno za kuedit na kila kitu. Hakuna kitu ambaye amecontribute hata kidogo. Mtu ambaye amecontribute pakubwa sana ni DJ Shiti, na nyinyi mnafahamu DJ Shiti ndo alinileta kwa game. So big up DJ Shiti. Eddie Butita haja contribute chochote kwa movie yangu, na msiweke point of correction, Eddie Butita hajafanya kitu kama hiyo.
Eh.
Yes.
Ringtone alikuwa amealikwa hapa kwa nini shop ya Ezra. Pia wewe ulikuwa umealikwa, lakini tumeona Ringtone hajakuja hapa.
Yeah. Hawezi kuja.
Kwa vile tunaweza sema amekuogopa kwa vile uko hapa ama?
Ringtone ananiogopa. Ringtone ananiogopa kwa sababu anajua kwamba mimi hawezi nishinda kwa vyovyote vile. Akileta upumbavu tunazinguana. Sisi mbona si ni wana tu. Tunazinguana. Alisikia vibaya, nilisema mambo mbili tatu kumuhusu, lakini ndio ukweli ya mambo babu. Mimi sijakuja kufurahisha mtu, sijakuja kuuza ice cream. Kama unataka mtu akuuzia ice cream, mtafute huko. Mimi nasema industry lazima inyooke. Nasema industry iko na mapungufu na iko na malemavu yake, lazima tusafishe. Na kama hivyo ndio kwanza, basi ndio interview ya mwisho, msinifanyie interview tena.
Ehe.
Yes.
Baada ya ile ajali ulikuja ukasema pale kuna uchawi, especially kutoka kwa Ringtone.
Yeah. Yes. Yes.
Huoni hilo jambo kwamba limuumiza Ringtone kwa
Sikusema Ringtone amehusika na ajali, point of correction. Nilisema ya kwamba Ringtone ana vitu zake ambazo ni tofauti ambazo anazijua, kwa sababu wasanii wakienda kwake wanakula nyama na anakula mayai. Jiulize maswali. Kwa Ringtone kuna umbwa ambao ni mwendazimu, jiulize maswali. Kwa Ringtone kuna mama anatoa machozi kwa room, jiulize maswali. Kwa Ringtone anatembea usiku, mbona sio mchana? Hizo ndo maswali nilisema tujiulize.
Kwani umeishi kwake?
Nimesema mimi ni mrogi.
Umeishi kwake wewe?
Kwake kuna umbwa ambayo imechakaa kichaa, nimepigiwa picha nikatumiwa za ndani shehe, za ndani za ndani shehe.
Wewe umeishi kwake Ringtone?
Na zile hela za Ringtone zenye anasema, unaamini kwamba kuna zile hela?
Sitaki kujua kwa vile mimi si shoga nimeanza kumchimba chimba babu. Mimi naongea kuhusu vitu ambazo Ringtone anafanya, nakwambia Ringtone anatembea usiku kama popo. Ndio tunajiuliza mbona sasa watu wanaenda kulala ndio anatembea peke yake. Hiyo yenye imebaki tafadhali msiniulize. Yeah.
Okay, mambo ya industry imekuwa ngumu sana now that Pastor Ezekiel amekuwa akiwaosha watu akili wakiwa na Pastor Mackenzie.
Yes. Yeah.
Pesa zake zimeshikwa katika 15 banks na alisema ame lose over 20 million in this week yenye alikuwa ndani.
Yes. Yeah.
Now wewe kama Kasipul, je, waamini Mungu? Alafu tena je, waamini mapasta wa Kenya?
Babu, mimi nimelelewa kwa kanisa, siwezi nyoshea watumishi wa Mungu kidole, siwezi kuwaombea vibaya. Ezekiel akuwe na mabaya na mapungufu yake, tunamheshimu kama mtumishi wa Mungu. Watu wajifunze kuheshimu watumishi wa Mungu. Serikali wapigane na wafisadi ambao wanakula pesa za serikali za kukula madawa, za kufanya nini. Kuna vitu mingi ambao wanasiasa wanafanya mpaka watu wanapoteza maisha yao. Wawachane na Ezekiel. Ezekiel ni mtumishi wa Mungu, tusiongee kuhusu Ezekiel, mtu asiniulize kuhusu Ezekiel. Tunasema kwamba kama kuna pesa zake wamfungulie, wawache Ezekiel ahubiri neno, watu waponywe, viziwi wasikie, watu watembee, viwete watembee. Hiyo ndo nini yangu, ombi langu kwa serikali na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Sasa ni swali la mwisho hapa.
Yes.
Kasipul amekuwa akipokea hela mingi sana, mamilioni na mamilioni ya pesa.
Yes. Yes.
Unaweza tuambia kwa sahii net worth ya Kasipul iko aje?
Net worth ya Kasipul hakuna chochote ndugu yangu. Mimi sina, mimi nakula kitu inaitwa from pocket to mouth. Nakula hand to mouth. Hii pam pam nakula hivyo. Nyemebaki wachana na mimi. Mke wangu ndo anafaa kujua, hata mke wangu ajuangi hali yangu ya hela. Kwa sababu sijui kama ataniua usiku. Mimi ni pesa yangu najijulia kimimi mwenyewe. Tafadhali usitake kujua kwa sababu hata wewe sio mtoto wa kike, ungewacha hata shikwa niulize hiyo swali. Mimi nimenyooka.
Shukran.
Asante sana.
Shukran.
Yes.